Imeongezeka, tunakandwa vile vile. Sasa hiyo biashara inakuwa ni nini?
Watu wengi walisema kwamba mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao wakifungwa wana panic sana tofauti na Young Africans.
Sio kweli, kwa sababu kinachofanya kuonekana tuna panic, tunafungwaje na mtu mara sita wewe she?
Ndio.
Yaani ni kama nitatoa mifano mibaya. Ila huwezi tunafungwaje na timu mara sita, yani timu wewe inakuja inakuchapa inakuja. Sasa mpaka wametuzoea sasa. Na tukiendelea kucheza hivyo wanatufunga hata mara 100. Unaelewa kaka? Mimi naongea kama shabiki kwamba kama kila siku hata tukalogi, hata kesho asubuhi tuamke tuweke mechi, kama tutacheza kwa design tuliocheza leo, wao watatufunga hata mara 100.
Lakini wengine wanasema pengine ni uchawi, mmefanya uchawi.
Hapana, uchawi Simba wanaloga, Yanga wanaloga. Mpira unachezwa uwanjani, wachezaji 11 kwa 11. Ushirikina ni sehemu ndogo sana kwenye uchawi. Sisi Afrika ndo tunaamini ujinga huo. Mbona Ulaya waamini? Mimi mfano mzuri nakupa. Bayern Leverkusen walimfukuza Ten Hag juzi baada ya mechi mbili tu za ligi.
Ndio.
Sisi wenyewe tunaweza tukalifanya ile kabla ligi haijaanza.
Kweli?
Ndio.
Kwa Fadlu mtamfukuza tena.
Ikiwezekana atoke. Na kama sio yeye tatizo basi ni viongozi. Kwa hiyo watachagua tatizo ni wao ama ni kocha.
Kwa mmoja wapo ajondoa.
Mmoja wapo kati yao aidha ni mwenyekiti ajiuzulu ama ni kocha aondoke, tuone kocha mwingine akija atatupa mfumo gani mpya. Lakini sio Simba nayojua mimi blaza. Roho inatuuma. Lakini pia kitu kingine, sisi kama mashabiki tunarudishwa nyuma moyo.
Ndio.
Mimi kesho Simba anakuja kucheza hapa na Yanga siji.
Kwa nini?
Kwa sababu nakuja kila siku nalipia 30,000 zangu na sioni kitu ambacho mimi nakihitaji uwanjani. Mara sita mfululizo nakuja uwanjani napoteza nauli zangu na hebu imagine Dar es Salaam na Bolt karibia shilingi 5,000 kwenda na kurudi 10,000. Nakuja nalipia kiingilio 30,000, nikija hapa sijaa Simba karibia namaliza shilingi laki nzima kuja kuangalia Simba inacheza nini. Nikifika hapa Simba inipi matokeo unayotaka mimi. Sasa je, ona ungekuwa ni wewe unapata wapi morali ya kuja kutazama mechi kama timu yako ipate matokeo? Umenielewa kaka?
Ndio kaka.
Inauma sana, tunaumia kama viongozi. Mimi natuma salamu kwa viongozi.
Tuma salamu za mwisho kaka.
Kama ni ubaya uwe ubaya, lakini tunachokiongea viongozi wa Simba mnatukosea sisi kama mashabiki, na hii inatuvunja moyo. Ligi haijaanza, lakini leo tunaanza kuumia kwa majozi. Tunakuja tunasherehekea tamasha la Simba Day, tunashindwa kuchukua vikombe, wala tupate kikombe hata kimoja tu. Kimoja kwa misimu mingapi hatujapata vikombe? Mnatuonea, leo inatuuma.
Pole sana kaka.
Nashukuru sana.
Eh bwana, naona unaruka ruka bwana.
Napasha.
Shamra shamra.
Napasha kama Aziz Andabwile. Umeona leo Aziz Andabwile?
Nimemwona.
Mwanzo mwisho dakika 90. Papa pa pa. Lazima alalamike.
Mambo vipi kaka?
Kama aida ndugu yangu.
Uko nani?
Mimi naitwa Salum.
Una furaha mama unaruka kabisa.
Kabisa lazima nirukeruke.
Ile ya nyuma mwiko mmeendelea kudumisha bwana.
Sisi ni mbele.
Mbele.
Mbele twenda mbele sisi.
Eh bwana, mulionekana ni mmezidiwa padogo katikati pale, lakini baada ya kuingia wanamuita nani Boyeli kama sasa.
Hatuli nyuma. Andibo Dumbia.
Dumbia, baada ya kuingia Dumbia palionekana pamebadilishwa pale na mkoa wa moto sana. Mna siri gani?
Sisi ni mafundi. Yaani ukiangalia pale katikati walikutana na mafundi wazima.
Ndio.
Alikuwa Andabwile, umeona? Kipindi cha kwanza Mudasi tulimwona kabisa kazidiwa. Lakini baada ya kuingia nani Mohamed Doumbia. Umeona baada ya kuingia Mohamed Doumbia tukaona kabisa kiungo tumejitekea pa kwetu. Ndio maana nakwambia hawa hapa watazidi kupiga makelele tu. Lakini Yanga bado ni kubwa na bado Yanga itazidi kutesa ligi kuu. Yaani kama wana ndoto kuchukua ubingwa msimu huu au msimu yoyote, basi Yanga mpaka Yanga aondoke, wamtoe Yanga asishiriki mashindano ya klabu ya hapa ya ligi kuu. Ndio watachukua ubingwa. Lakini
Bwana, zile kauli za kusema kwamba mashabiki wa Simba wakifungwa wanakimbilia kwa Mangungu leo zimetokea. Unadhani wanafeli wapi?
wanamuonea Mangungu. Kwa nini wakishinda mfuti Mangungu? Mangungu watu mzee watu wakosea nini rafiki yangu? Hana makosa yoyote. Lakini wakishinda wanakaa kimya, wanamsifia Mangungu. Lakini